Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Ehe. Mimi nimekuja tuzungumze. Hivi kilichokutuma uende umpige mke wangu ni nini? La sivyo mimi nakutenganisha viungo.
Hivi ni mzima kweli wewe?
Sasa swali gani unauliza?
Unajua ni sababu gani iliyosababisha nikampiga mkeo? Eh? Au nakurupuka tu?
Kuja kwangu nataka nijue ni kwa nini umempiga. Sasa unaniuliza eti ni sababu gani?
Swali zuri. Nimempiga mke wako kwa sababu anavaa mavazi ya ovyo.
Ha?
Ndiyo, mke wako anavaa nusu uchi.
Of course mwenyekiti, wewe una akili timamu kabisa nakwambia, kwa sababu wewe una majukumu mengi ya kiserikali ya kutufanyia sisi wananchi wako. Maji ni shida, wananchi tunashinda, tumepanga foreni eti tunatafuta maji. Wake zetu wanatembea mwendo mrefu mpaka wanakuwa wafupi kwa kubeba ndoo za maji kichwani. Badala wewe ushughulikie matatizo ya wananchi wako yanakushinda, wewe unadili na mke wangu. Hivi wewe una akili kweli?
Kijana koma. Kwa hiyo hayo maji ndio yanafanya wao watembee nusu uchi.
Ah, yani wewe badala ushughulikie maji, sisi wananchi wako. Kumbuka kipindi unagombea kwenye kampeni uliahidi ahadi kibao. Yaani mimi mwenyekiti nakwambia cheo chako ndo bahati yako. Mimi naenda, ila hata ukikutana naye hajavaa nguo, we achana naye. La sivyo mimi nilikuwa nakutenganisha viungo.
Ah, kwa hiyo umeanza kunitishia, si ndio?
Si kwamba nakutishia, ila nakwambia kile nilichokuwa nakifikiria kwenye halmashauri yangu ya kichwa.
Kijana, ninapotoka hapa ninaenda polisi. Ndio umenitishia maisha.
Of course wewe ndo maana nakwambia una akili. Wewe unanitishia na polisi. Mimi naweza nikapiga simu Lugalo nzima ikahamia hapa. Nakwambia na ushukuru. Nikisema twende kwa masuala ya mahakama, mimi nakufunga. Yaani mpaka na nyumba yako hii naifunga. Mpaka na panya walioko ndani humu na wafunga. Kwa sababu ukienda Kisutu pale, hakimu mkuu, jaji mkuu, mimi ni dada yangu. Pale kuna Margaret Ngaiza. Ukiuliza yule ni dada yangu. Ukienda New York Marekani, Palestina pale, mpaka Ukraine, mimi nina ndugu. Kwa hiyo mimi nina watu. Naondoka, bahati yako ni cheo chako. Nilikuwa na kutenganisha viungo, kichwa kule, masikio kule, miguu kule, bahati yako. Na kingine, hata ukikutana naye hajavaa nguo, we achana naye, kwa sababu yule roho yangu anayo yeye. Kwa hiyo ukimgusa yeye, umenigusa mimi moja kwa moja. Cha kufanya wewe dili na ahadi zako. Kwenye kampeni ulituahidi ahadi kibao, alafu utimizi hata moja. Wewe unadili na mke wangu we.
Mwanangu.
Mama.
Jamani, mtoto wa shoga yangu za siku nyingi baba.
Salama mamangu, shikamoo.
Marhaba, sasa hebu nipe wa mkono. Umenenepa. Kwema lakini.
Namshukuru Mungu.
Niambie.
Salama, si za kwako.
Nzuri tu.
Yaani huwezi kuamini mama. Ramani ambayo nimekumbuka ni ya kwako tu, lakini huwezi kuamini nyumbani sipakumbuki.
Umesahau kwa mamako? Tena afadhali ulivyokuja hapa.
Naam.
Baba huko nyumbani sijui ukawekwa mlinzi, sijui ukawekwa askari. Kiumbe hicho kiumbe cha ajabu, hakina ushirikiano na jirani wala na kijiji. Yuko peke yake kama alivyo, anajifanya mwenye pesa yeye, mzuri yeye, mlinzi yeye. Na ungekwenda tu asivyokujua, hilo panga lingekupata, usipime. Nilishapigwa na mapanga huko mpaka nikakimbia.
Huyo mtu ni wa kike wa kiume?
Wa kiume. Kakolea rangi na kuambia hata kaniki pia lina nafuu. Shambani kwa mamako kwa shoga yangu.
Tangu ukiwa hai kila kitu tunashirikiana, lakini siku nilivyoingia niliyoyakuta wala siwezi kusimulia tena. Yaani nikisimulia pia machozi yananidondoka. Ngoja mwanangu nikupeleke.
Pole mama, pole.
Lakini sasa nikupeleke kwa mjumbe ujue, sio moja kwa moja kwenu, kwenda kula mapanga huko.
Ah?
Oh.
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Sasa twende kupeleke kwa mjumbe.
Ah, mama.
Mwanangu kanenepa jamani, sasa gari.
Unaambiwa umebadilika kweli huko mama.
Sana.
Sio kama nilivyoondoka.
Ah, vijana sasa hivi kila anayekuwa tu anataka kujenga naye.
Ah.
Wametoka kwenye uzembe wa zamani, vibanda vidogo vidogo. Hodi.
Nakuja.
Mwenyewe upo?
Nipo mama.
Na shida. Huyu ndo mjumbe wetu.
Wageni. Haya, karibuni.
Nishafika mama, asante.
Usiniambie una kesi nyingine.
Hapana mama, ujio huu ni mzuri tu. Nimemleta kijana wangu huyu Sonyo ambaye ni mtoto wa marehemu Bi Kahindi, anatoka Nairobi, alikuwa kwa miaka mingi sana.
Karibu.
Unajua mjumbe, nimekataa kumpeleka nyumbani moja kwa moja. Si unamjua yule kijana wa mamake ambaye ni mlinzi pale shamba alivyokuwa na vurugu. Nasema nikikupeleka mwanangu utaenda kula mapanga. Lazima twende kwanza kwenye ngazi za sheria ili upate kutupeleka kule nyumbani.
Sawa, ni kweli kijana ni mtata sana. Lazima tufanye hivyo. Basi sawa, kuna mzigo nikauchukue, alafu nimpigie simu mwenyekiti ili tukutane nyumbani.
Vizuri mjumbe. Haya, toka na kusubiri. Huyu ndo mjumbe wetu hapa mtaani. Kijana anachapa kazi huyu.
Kweli.
Yaani asingekuwa huyu hapa mtaani pangekuwa hapafai kabisa, lakini huyu sheria yake yani anaipeleka vizuri sana. Maana hapa mtaani pana wakorofi kama mlinzi wenu. Kwenda kujionea.
Samahani mjumbe, nilikuwa namuulizia mama kwamba enzi za makuzi yangu mimi wajumbe walikuwa ni watu wazima. Nashangaa kumkuta mjumbe binti mrembo. Si inakuwaje hapo mama?
Hawa sasa hivi ndio nguvu kazi. Wazee tusingeweza jambo katika kijiji hiki kwa sababu kuna vijana wengi ni wakorofi. Hasa huyo mlinzi wa shamba lenu. Angekuwa mjumbe ni mzee kama mimi asingeweza jambo, lakini huyo binti anachapa kazi sana. Yani tumemkubali hapa kijijini kabisa.
Sawa.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Haya mama, tuongozane vizuri.
Haya. Sawa basi, tunaweza tukaenda.
Haya.
Bila shaka.
Twende zetu mwanangu. Uende ukajione.
Nipo kwenye upande wa MTALEMWA. Bwana MTALEMWA, ugeni huu unaouona hapa wote ni kwa ajili yako. Huyu unayemuona hapa bila shaka unamfahamu vizuri, ni mwenyekiti wetu. Bibi yule pale kama unavyomuona, nadhani unamjua.
Namjua mwizi wangu.
Sawa. Akifuatia Bwana Sonyo, mtoto wa marehemu Bi Kahindi, ambaye mama mwenye nyumba hii Na eneo lote hili la shamba, kama ulikuwa ulijui, mama kabla ya kufariki aliniita na kunieleza. Bila shaka utakuwa umeelewa. Sasa baba, hapa huna chako. Cha msingi unatakiwa kujikusanya na kuondoka. Kabla Bi Kahindi kufariki, alinikabidhi hii karatasi ambayo kila kitu kiko humu. Hakikuhusu. Naomba uniachie mkono wangu. Namkabidhi mzigo huu, bahasha hii, Sonyo, mbele yenu mashahidi. Bila shaka umeona huna kipya. Upo.
Mjumbe, kuna kauli moja unaambia kwamba alimwambia mdogo wake kwamba kama hajamleta hawezi kumrudisha alipotoka, si ndio?
Ndio.
Na mimi hivyo hivyo, kama sijakuleta siwezi kukurudisha ulipotoka.
Haya, leo tamba, jiachie, ongea jeuri yako. Karatasi ndo kila kitu.
Sasa mjumbe, kwa hiyo wewe unataka mimi niende wapi?
Sina kauli ya kukujibu. Mwenye kauli ya kukujibu ni
Aya, cha kufanya nipe kiinua mgongo changu, kwa sababu miaka yote mi ndo nashughulikia hizi mali, mi ndo nalinda hili shamba. Kwa hiyo nipe kiinua mgongo changu.
jamani, kabla ya kujibiwa huyu, kwanza nafasi hii naomba nimwachie mkubwa wangu mwenyekiti, tumsikilize naye atasemaje.
Habari unayoleta hapa ni hiyo ya Mtumaini cha ndugu. Hukujua kama mbeleni kuna umaskini? Eti jamani.
Sasa.
Kwa hiyo wewe siku zote umekaa ukimtegemea tu Bikahindi, ukitarajia kwamba utarithi kwa Bikahindi. Pole kijana. Mjumbe, endelea.
Sawa, karibu.
Asante. Mjumbe na mwenyekiti, pia mama, mimi ni sio mzungumzaji sana, ila nakupatia masaa 6 uwe umeondoka nyumbani kwangu kiamani kabisa. La sivyo nitakufanya kitu ambacho jamii nzima yote itashangaa.
Unajua mjumbe, mi siwaelewi. Nimeishi hapa zaidi ya miaka 10, nafanya kazi katika shamba hili. Nimemuuguza Bikahindi kabla ya kufariki kwake mpaka anafariki kwenye hii nyumba, mpaka ananikabidhi kwamba mimi ndo kila kitu. Alafu sasa hivi unaniambia niondoke. Basi mimi naomba kiinua mgongo changu.
Ulisema kwenu kuna mali nyingi sana, huna shida wewe. Sasa inawezekanaje tukuchangie nauli wewe? Hapa uchangiwi na nauli na mtu yoyote. Upo baba?
Umelichafua jina la mama yangu.
Ndio. Haswa.
Mama yangu alikuwa ni mtu anaishi na watu vizuri, anaishi na majirani zake vizuri, mtu wa watu. Mama ameniambia hapa
Sawa.
aliingia shambani kuchuma mboga tu, lakini umempiga na mabapa ya mapanga. Umemwambia si achague kaushi, si achague nini. Huyu mama mimi amenilea, amenitunza kama mwanao kumzaa.
Wewe ulipata wapi nguvu na mamlaka ya kumfanyia hicho ambacho ulimfanyia? Mjumbe na mwenyekiti, pia mama, mimi ni sio mzungumzaji sana, ila nakupatia masaa 6 uwe umeondoka nyumbani kwangu.
Una akili kweli? Ina kliki. Naona wewe unijui wala unielewi. Nitakufunga wewe na minywele yako mpaka viatu vyako. Mimi nitakufunga. Na ninaposema mnipe nauli, sio ya kwangu tu. Mnapaswa mnipe nauli mpaka ya Mwarabu wangu.
We nauli niende wapi?
Baba, bila shaka umeyasikia yote haya. Na sisi kama mashahidi hatuwezi kuondoka hapa mpaka tujue mwafaka unaendaje. Cha msingi hapo kuamka na kujiandaa mapema. Ukitaka kusaidiwa pia tunakusaidia kuandaa, kujifungasha hivi na hivi, tuko tayari. Au Bi Sarafina unasemaje?
Yaani nashukuru sana mjumbe kwa kunipa nafasi hii. Yaani mimi nilikuwa na dukuduku, nilikuwa nasikiliza maamuzi yatakuwaje. Yaani huyu kijana alivyokuwa amenifanyia huku mashambani, sina picha ya kuongea, sijui leo nenda chekea chooni au barabarani kwa furaha. Huyu kijana haelewani na kijana yote hapa mtaani, wala haheshimu hata watu wazima. Namwambia kabisa mama mwenye shamba hili ni rafiki yangu na mtoto wake amekulia nyumbani kwangu, akaniona mimi ni mwizi. Piga kwa sana na mabapa ya mapanga. Sasa leo kiko wapi? Leo kiko wapi? Ukajifanya wewe ndio kijogoo wa mji huu. Kila kitu wewe tu, hakuna anayekatiza kwenye shamba lako, hata apite wasema kuna vitu anachukua. Lakini ulikuwa umeelezwa mengi kama hili shamba sio la kwako. Ukasema mimi ndio mwenyewe hapa, kuna mwingine. Sasa leo kiko wapi? Yaani nimefurahi sana. Na sijui nichekee barabarani au nichekee chooni kwa raha niliyokuwa nayo moyoni. Kaka nenda salama, kanisalimia uko endako. Ili ujifunze kama unakotoka kuna mama na unakoenda kuna mama, unakotoka kuna bibi, unakoenda kuna bibi. Ulikosa bibi yako wewe, ukanyanyasa shambani pale. Tena laiti singepiga kelele naona hata kumbaka ungebaka Firauni wewe. Ukatoa macho kachura masika, tena usinitazame. Mjumbe asante.
Sawa.
Mjumbe, mimi naona hata msipate tabu kwamba mpaka msubiri aondoke. Huyu mtoto mdogo sana. Yaani kama una majukumu mengine ya kiserikali, mimi ningewaruhusu muende tu. Yaani nendeni, huyu atatoka tu. Yaani hata msihangaike.